Bwana, hakika lenye mwanzo lazima lina mwisho, lakini hapo kati lazima litakuwa na jambo kabla halijafika mwisho. Hivyo story ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii zili take over ni kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu baada ya kusemwa vibaya na Aristotle. Tunajua kabisa Aristotle amekuwa ni mtu wa kuwasema watu tofauti tofauti, lakini hapa sasa alipogusa kwa Wema Sepetu alipogusa pabaya, na story ikawa imeenda viral sana na kuhakikisha kila mtu anaifuatilia story hii. Wenye kusema walisema na mastaa mbalimbali walijitokeza kuweza kuongea sana, lakini kuna wengine waliweza kuwa na mtazamo tofauti na vile ambavyo vilikuwa vinaongelewa. Maanake watu wengi walikuwa wanataka sheria ichukue mkondo wake, lakini pia wengine walikuwa wanamsema hii imefikia kiwango ambacho huyu jamaa inabidi achukuliwe hatua. Wengine wakaanza kuhoji story nyingi tofauti tofauti, lakini sasa kuna wengine ambao walikuwa katika njia tofauti. Utaona kabisa kuna mwanadada ambaye ni Faiza na mwingine ni msanii wa Bongo Flava, huyu ni Nay wa Mitego. Wao kuanzia jana walianza kusema ya kuwa Wema Sepetu kama vipi tumchangie aweze kupata gari. Lakini siku ya leo bwana, story hiyo imeendelea na kubwa zaidi, watu wameweza kujitokeza na tayari bakuli ilishawekwa mezani kwa yoyote yule ambaye anaweza kumchangia Wema Sepetu. Huyu tunaamini kabisa ni mwanadada ambaye amewavutia watu wengi sana kuingia kwenye tasnia ya filamu, lakini pia kuingia kwenye tasnia ya urembo kupitia Wema Sepetu. Ukikumbuka miaka ya nyuma hakuna kijana ambaye alikuwa amjui Wema Sepetu. Story ilikuwa ni kubwa, magazeti yote yalikuwa ni yeye. Hivyo watu wameamua bwana, tusikae kimya, huyu amefanya mambo mengi sana makubwa kwa taifa hili, hivyo na sisi tujitokeze kuhakikisha tunamfanikishia jambo lake la kupata gari. Kwani gari kitu gani? Sasa nakuletea story ambayo ameweza kuiposti mwanadada huyu ambaye ameweza kuidhinisha changizo hilo kwenda kwa Wema Sepetu. Huyu ni Director Joan. Sasa ukiingia kwenye Instagram account ya mwanadada huyu Director Joan, ameweza kuweka ujumbe na mimi nitakusomea ujumbe huu kama hivi: kweli huyu ndio last born wa taifa. Jamani, watu wanapendwa nyie. Kweli wananchi mmeamua, timu Wema Sepetu ni bara, lazima tumpe zawadi kipenzi chetu, machozi yetu yametuumiza wengi. Naomba niwakumbushe bado tunapokea michango yenu. Namba ya kupokea ni 0655520606. Yes bana, namba ni hiyo. Kwa hiyo kama na wewe unaweza ukawa una nia ya kutaka kumchangia mwanadada Wema Sepetu, utaweza kuchangia kupitia namba hiyo ili aweze kujipatia gari, na watu wengi wanaendelea kufanya hivyo na changizo litawafikia wengi zaidi, maana hii story imekuwa ni kubwa sana kwa siku ya jana. Bwana, hii ni Msasa Media. Fanya kama una subscribe kwenye YouTube channel yetu. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Bana, Msasa kisasa zaidi.